Huyu ni nani yako?
Huyu.
Selemani wewe nani?
Huyu.
Wewe.
Afu wewe.
Sikia nikwambie kwanza ujaja na hodi.
Siongee na mbwa. Naongea na mwenye mbwa. Sawa?
Ah, mwenye mbwa.
Tuliza shobo hapo.
Sasa nikwambie dada, jiheshimu.
Kati yangu mimi na jiheshimu. Afu wewe maana usi
Sikia nikwambie. Tulia basi. Hivi wewe mwanaume unajielewa? Unajielewa?
Kaa utulie.
Sikia mwanamke, iwe mwanzo na mwisho kuingia humu ndani bila hodi.
Kaa utulie.
Kama nani?
Ah, kama nani? Kama mpenzi wake.
Samahani, samahani.
Mpenzi wake. Mwenyewe mkewe.
Sikia, mkewe. Unajiheshimu mkewe, si ndio?
Tulia.
Mkewe.
Samahani, samahani.
Na wewe usinipande kichwani. Sasa nikitoka hapa utanitafuta kwa muda wako. Alafu malaya mkubwa.
Mwanangu, umenifanyia kitu gani hivi sasa mwanangu?
Samehe tu mwanangu, nimezidiwa tu.
Unajua mara ya kwanza nilikukatalia, lakini hukutaka kunisikia mbona?
Sawa, hata mara kwanza mimi nilikwambia wewe mama mtu wangu.
Unajua mwanangu, umenivua utu kabisa.
Samehe tu, hata mimi nimezidiwa. Wakati nao nakuona moyo wangu unaenda mbio mbio.
Si nilikukatalia lakini.
Mimi mwenyewe nilikatalia sawa, ila siku ile nilikwambia wewe mama mtu wangu. Ila mimi nilikuona napiga moyo naenda kasi kwa ajili yako. I'm sorry. Sio makusudi yangu, ila ninavyokuelewa mimi sio makusudi yangu, naomba unisamehe tu. Kwa si mbona mapema hivi?
Kanda jeki, pimba mjeredi gazetizi.
Baba yetu, Roho wako Mtakatifu akawape neema na hekima na upako wa kwenda kutenda yale ambayo Mungu unakusudia jioni ya leo. Pokea sifa na heshima Mfalme. Ni asante kwa baraka zako, ni asante kwa uwepo wako, ni asante kwa kuruhusu malaika wako washuke ili Baba wakae pamoja nasi tukikutukuza. Naomba na kuamini, sema amen.
Nadia mpenzi, nakuomba tuongee.
Una kipi cha kuniambia ambacho sijakiona hapa?
Please, tafadhali.
Twalitukuza jina lako Baba wa mbinguni. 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 Twalitukuza
Kabla tuendelee, nataka nimlete hapa kuna ushuhuda. Nikuulize tu, sikae tafadhali, simama hivyo hivyo. Mariamu tuletee, ana mgeni leo anakuja kupokea Yesu Kristo. Akiwa hapa Mariamu, niletee huyo ndugu ambayo umemleta hapa, ili kwa maana ya kwamba anakuja kumpokea Kristo. Naomba mlete, alafu tuombe naye huyu kidogo, na sasa namhitaji Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati akija hapa, chapia Yesu makofi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusaidie microphone kwanza ili tuweze kujua mawili matatu kutoka kwake na kisha tukaweze kuomba naye. Sikie kuwa na amani. Yesu ni mfalme amani, lakini pia ni mponyaji wa nafsi za watu. Kwa hivyo unapochukua uamuzi wa kumkiri Kristo, umechukua uamuzi sahihi na kila kitu kitabadilishwa. Pengine umepitia changamoto, mimi sijui, lakini kwa uchache unaweza kutuelezea kwamba ni kwa nini umechukua uamuzi wa kumfuata Yesu. Karibu.
Shukrani sana. Kwa kweli ni mambo mengi sana ambayo nimeyafanya.
Ndio.
Yaani kiufupi
Tusikie ushuhuda jamani. Sema tu, usijali, sema tu. Wala usiogope, kwa Mungu ni uhuru. Zungumza tu, hakuna tatizo.
nashindwa hadi nianzie wapi kwa sababu vitu vya ajabu sana nimevifanya, nimekaba, nimepiga watu mibiso ya kutosha. Yaani kiasi kwamba hata kona yoyote nitakayopita mimi wananifahamu.
Ndio.
Na kuna wengine hapa nishawahi kuwapola vipochi, mabegi, tukakaba kwenye kona.
Ndio.
Na niko hapa mbele yenu kwa sababu moja tu, nimekuja kukiri kwa yote ambayo nimeyafanya.
Sawa.
Nimekuja kumpokea Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yangu.
Ndio.
Ndio mchungaji.
Asante. Sisi tunakukaribisha. Biblia inasema Yesu alikuja duniani ili kuokoa wenye dhambi, na kwa ajili yake sisi tunapona. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuna budi kukuzidishia habari nyingine, kwa sababu umekiri mwenyewe kwa yale makosa uliyoyaishi na kuyafanya. Kwanza uamini. Hatua tatu rahisi. Hatua ya kwanza ni kukubali kwamba mimi ni mwenye dhambi, nimezaliwa na moyo mchafu ambao tumeulisi kutoka kwa Adam na Hawa. Lakini vile vile namba mbili ni kuliita jina la Kristo. Namba tatu, kukubali umilele ambao Mungu ametuandalia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kwa sababu hiyo, na wewe umekuja kumpokea Yesu Kristo ili Mungu akakusaidie. Mimi naomba upige magoti alafu nikuongoze sala ya toba kwanza, na baada ya hapo tuweze kukuombea. Lakini uamini, baada ya kumaliza kuomba, Kristo amekusamehe kila hatia. So usirudi tena katika mambo yale ambayo ulikuwa ukiyafanya. Kwa hiyo watangazie na wengine kwamba mimi nimeokoka. Asante, karibu sana.
Sasa David, naomba nipeleke hizi fomu kwa bosi. Bosi, kuna document hapa zinazokuhusu.
Sema, e Mungu mpendwa,
E Mungu mpendwa, jioni ya leo
jioni ya leo ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, na kuomba Bwana ukanisamehe kila dhambi na kila ubaya nililoufanya mbele zako Mungu, dhambi niliyokusudia kwa kuitenda na dhambi nisiyoikusudia.
ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, na kuomba Bwana ukanisamehe kila dhambi na kila ubaya nililofanya mbele zako Mungu, dhambi niliyokusudia kwa kuitenda na dhambi nisiyokusudia.
Kuanzia leo nazitubu zote.
Kuanzia leo nazitubu zote.
Naomba Yesu ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu chako cha uzima.
Naomba Yesu ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu chako cha uzima.
Kuanzia leo namkataa shetani na mambo yake yote.
Kuanzia leo namkataa shetani na mambo yake yote.
Nafungua lango la moyo wangu kumpokea Bwana Yesu.
Nafungua lango la moyo wangu kumpokea Bwana Yesu.
Karibu ndani yangu, ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Karibu ndani yangu, ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Tangu sasa ya kale yote yamepita, tazama amekuwa mapya.
Tangu sasa ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Utakaporudi Yesu kulichukua kanisa lako, na mimi nikulaki mawinguni.
Utakaporudi Yesu kulichukua kanisa lako, na mimi nikulaki mawinguni.
Naamini haya kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Naamini haya kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Sema amen.
Amen.
Tuweke mikono kwake tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Baba uweza na Mungu rehai, tunasema asante kwa ajili ya ndugu na kijana huyu ambaye mfalme amekuja mbele zako kukimbilia, ili Baba ukampe msaada na Mungu ukamsaidie. Biblia inasema tazama, imekwisha kuwa mapya, ya kale yote yamepita, na kumekuwa na sherehe mbinguni kwa mmoja mwenye dhambi akitubu. Amenena kwa shuhuda ya kinywa chake, amefanya mambo mengi mabaya, lakini amechagua njia ya kukufuata Kristo. Na sisi watumishi wako na wanao tunasema kwa uwepo wako na kwa upako wako tunamsogeza mbele zako mfalme, ya kwamba Bwana ukabariki, Mungu ukamfunike na uwepo wako, ukaondosha kila roho mbaya, roho za kipepo, kila nguvu za giza na madhabahu za kipepo na kishetani zilizomtumikisha kitabia mbaya. Tangu sasa tunaachilia uwepo wa kuwa na amani ndani yake, tunaachilia uwepo wa kukupenda zaidi Mungu, tunaachilia nguvu ya kukutumikia Kristo, tunaachilia nguvu yenye kuvunja kila nila na kila mkataba na kila roho za kipepo na mipango yote mibaya ikashindwa kwa jina la Yesu. Pale akageuzwa kuwa mtu mpya, mtu mwenye kuyaishi mema, mtu mwenye kukupendeza, mtu mwenye kutukuza Mungu. Asante kwa sababu Bwana Yesu, wewe ndiwe peke yake ambaye ni msaada juu ya maisha yake. Ninanena, pokea sifa na utukufu, ni katika jina la Yesu Kristo na hai. Inuliwa mfalme kwa sababu ya kijana huyu. Baba, kakuone katika maisha yake, ukimwezesha kuishi katika maisha mema, na Roho yako Mtakatifu akamwongoze kuyapenda yaliyo mema na kuchukia mabaya. Pokea utukufu Mungu, kwa sababu unaishi na Mungu unaweza. Ni kwa jina safi la Kristo Yesu tunaomba na pia tunaamini. Sema amen. Hebu pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Karibu sana, Mungu akubariki, jisikia amani. Sasa watangazie wengine umeokoka, walivyokuona jana sivyo watakavyokuona leo na kesho. Kuwa na amani. Mungu akubariki sana. Karibu kanisani, Mungu anakupenda. Asante. Mungu akubariki sana kwa kumleta mtu mzuri. Barikiwa sana. Asante sana.
Za kazi. Nzuri. Pole. Asante pia na pole, nimekuacha mwenyewe.
Asante. Kawaida tu kukaa nyumbani, si unajua tena.
Nyumba hii nimekuacha tu mwenyewe. Ah, ngoja nipunguze uzito kwanza.
Haya, poa.
Siombei mabaya walomfanyia haya, atalipa Mungu. Pengine kosa, ila dunia ba inanipa kizunguzungu. Bora fadhila mpe mbuzi akifa, atakupa mchuzi. Mara ndugu watakuja majonzi, mdogo